Okay guys, how are you? How are you today? I hope you are doing fine. Kwa hiyo leo kuna kitu kimoja nataka nikizungumzie kuhusiana na sakata moja ambalo limeendelea kutokea. Hii ni kuhusu mambo ya mafao. Mambo ya mafao ambayo sasa hivi ndo kuna baadhi ya wastaafu, wazee wetu ambao wamestaafu wanapitia hili janga. Kwa hiyo kuna hii kamati ya chama cha Chadema ambacho kinahusiana na haya mambo. Hapa ilikuwa ni John Heche alikuwa anaelezea na kutoa ufafanuzi kuhusiana na iko kitu ambacho kimetokea. Hebu tumsikilize hapa kidogo.
Kinachonisikitisha ni kwamba wabunge wa bunge la jamhuri ambao walipaswa hili jambo ndio la kusimamisha bunge, hili ni jambo linaloweza kuondoa serikali madarakani, wako kimya. These people are greedy, ni warafi, ni wachoyo, kwa sababu sisi tulipostaafu kuwa wabunge tumelipwa kinua mgongo milioni 272 within 5 years. Mimi nimelipwa milioni 272. Leo mtu anafanya kazi miaka 30, unaenda kumlipa milioni 47 kwa sababu wewe unakaa pale, you are warming the chair, unajizungusha kwenye kiti, unalipwa mshahara mkubwa, unafanya nini? Ukistaafu unajua kuna milioni 200, 300, na sasa hivi zitaongezeka. Huwezi kumsemea mtu ambaye anafanya kazi miaka 30, mwalimu anakufundishia mtoto wako, daktari amekutibu, askari amekulinda, ili ule hizo fedha zako nyingi ulizolipwa vizuri. Unakwepa kumsemea kwa sababu wewe unaangalia kinachoingia tumboni kwako, unaangalia kwamba wewe ukistaafu tu ndani ya miaka 5 utalipwa milioni 270, milioni 280, milioni 300.
Okay guys, kama mlivyosikia kuhusiana na hiko kitu ambacho kimeongelewa. Kwa hiyo hapa wabunge huwa wanalipwa ndani ya miaka 5 milioni 272, lakini ukiangalia kwa wastaafu wengi, wazee wetu wamefanya kazi muda mrefu, wametumikia nchi yetu katika kipindi chote. Kwa sasa wengi wanaangukia kuanzia milioni 35 mpaka milioni 50. Manake hao wenye mishahara ambayo inacheza kati ya milioni mpaka milioni 2 wanaangukia kwenye milioni 40, yani 45, 46, 47, 48. Ndio maana hapa alikuwa anazungumza kuhusiana na hiko kitu. Sasa hiki kitu nilishazungumza na nilishawahi kutoa calculation kitu gani kinachofanyika. Kuna baadhi ya watu ambao ni vichwa ngumu wakahisi kama mimi naogopa hivi, lakini ndio kinachotokea sasa hizi. Kwa hiyo kama calculation yako ambayo kwenye calculation ulizopiga katika kustaafu kwako labda ilikuja milioni 100, kinachotokea unapewa asilimia 33 ya ile milioni 100. Kipindi cha nyuma hapo ulitakiwa upewe milioni 50. Yes, kama calculation yako ya pesa zako zote ambazo ndo return on your investment katika hiyo miaka either 30, 35 ambayo ulifanya kazi ndio inakuwa hiyo. Kwa hiyo sasa hapa kuna kitu kimoja kizuri sana inabidi tukifanye ili tuweze kuona kitu gani na sisi tunaweza tukafanya ili mtu akistaafu awe na hiyo milioni 272. Kwa hiyo tunaweza tukaingia kwenye monthly investment plan ya kila mwisho wa mwezi, wewe unatakiwa uweke kiasi gani ili uweze kupata milioni 272, 1 2 3, 1 2 3. Kwa hiyo expected amount ni milioni 272. Return yetu kwa UTT ni almost 12%, tunaweza tukaweka hata 10 years. Kwa hiyo hii miaka inategemea na mara nyingi watu wengi, kwa mfano kama mtu ukiwa na miaka 30, ukistaafu utakuwa na miaka 60, si ndio? Kwa maana yake utakuwa umetumikia ofisi miaka 30. Hebu tuchukue mara nyingi watu labda wametumia miaka 35. Hebu tuchukulie labda no, tuchukulie 30. Tuchukue wewe ni kijana haujafikisha miaka 30, kwa unataka uweze kufikisha miaka 30 uweze kufanyaje? Upate milioni 272. Je, uwekeze kiasi gani kwa sasa mpaka umri utakaostaafu? Baada ya kwenda kuchukua milioni 40 unaenda kuchukua zaidi ya milioni 200. Kwa hapa tuna calculate na itatuletea calculation yetu hapo ni kiasi gani ambacho tunatakiwa tukifanye na au tukiweke ili mradi hiyo pesa iweze ikatoka. Okay. Kwa hiyo tunasubiria. Kwa hiyo guys, kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukifanya, na hiki ndo mara nyingi watu wengi huwa wanawaambia, wewe ukiwa ni mfanyakazi as a private sector au government sector, ukiwa ni mjasiriamali, ukiwa ni mtafutaji, mhangaikaji hapa na hapa, Unao uwezo wa kujiwekea hii pesa na ikaweza kufanya mazuri na ikaweza kubadilisha maisha yako kabisa. In spite of, yani ukiachana na hivyo vitu ambavyo wanasiasa wanaviongea na nini na nini, haya tumekuja kuona hapa kitu ambacho kipo. Umeona? Yaani wewe ukiweka kiasi hiki cha pesa, sawa? Yani unatakiwa uweke kila mwisho wa mwezi milioni shilingi 77,000 kwa miaka 30 mpaka unastaafu, utakuwa na hiyo hela ambayo kama mbunge ambayo anasema. This is crazy. Mtu sometimes unaweza ukachukulia ni kitu kidogo sana, lakini kitu kikubwa. Hebu tujaribu kuweka labda hata 10%. Tumeweka 12% kwa sababu zetu tunazijua. Wealth gain. Umeona? Kwa hiyo kwa 10% maana yake unachotakiwa kuweka, unatakiwa uweke kiasi gani? 119,000. Kwa hiyo hapo ni wewe tu. Wewe. Sorry, ni wewe tu ndo utakayefanya maisha yako yabadilike. Uchague njia gani? Njia ya kwenda kulipa milioni 45 mpaka milioni 47 utakapostaafu baada ya kufanya kazi muda wote, au uchukue njia hii nzuri ya kujiwekea kiasi kidogo kidogo, eza 75,000, 90,000, 80,000 au 100,000 kwa mwezi kwa miaka hiyo iliyobaki, eza miaka 30 au 20, ili uweze kupata kiasi ambacho kinaweza kukabadilisha maisha yako. This is your choice. Haya ni matarajio yako wewe mwenyewe. Hakuna atakayekuja kukushika mkono. Guys, nimefundisha hivi vitu sana, ninafundisha tena, naendelea kufundisha kwenye kozi yangu ya uwekezaji na UTT. Kama mtahitaji, njooni mjifunze muweze kubadilisha maisha yenu. Lakini kama mnaona huu ni utani tu au ni masiara, that's okay. Yote ni maisha. Kwa kila mtu atavuna atakachokipanda at the end of the day, kwa sababu tunajua ujana wa maji ya moto, uzee ndo majaliwa. Kwa mtajua nyinyi wenyewe kiasi gani ambacho mtaweka na kitu gani ambacho utakifanya ili mradi uweze kupata. Kwa hiyo kama hapa nimeweka kwa miaka 20, kwa mfano kama mtu saizi ana miaka 40, bado miaka 20 tu kumaliza kustaafu kwake. Kwa hiyo anao uwezo wa kuweka 272,232 kila mwezi ili aweze kustaafu akiwa na milioni 272, almost mara 100, mara 1000, mara 1000 kile kiwango ambacho anakipata. Kwa hiyo this is it. Nyinyi wenyewe utaangalia wewe mwenyewe utafanyaje katika maisha yako. Kama utachagua njia ya kufanya hiki kitu unachofanya, that's okay. Ukichagua kusubiria ili wanasiasa kama kina John Heche waje kukuongelea wakutetee, that's okay. Wanaweza kukuongelea wakukutetea, lakini serikali yenyewe ikafanya inachokijua, kwa sababu zile hela yenyewe ndio inakulazimisha wewe kuweka. Kwa hiyo kukulipa nayo inaamua yenyewe. Usiseme kwamba eti zile ni hela zangu. No, kama hela zako ungekuwa unajiwekea mwenyewe na ungeambiwa uweke mwenyewe usingeweza, ungezitafuna. Kwa serikali ilikulazimisha kuweka, na yenyewe itaweka terms and condition jinsi gani atakukupa hizo pesa. Okay guys, have a nice day. Lakini kwa wale wote waliopata hii dhahama, poleni sana. Kwa wale wote vijana ambao bado tuna nguvu, tuna nini, tunatakiwa kujitahidi hiki kitu sikiweze kujitokea katika maisha yetu. Tujipange guys, tumpige mahesabu hapo ni 75,000 tu kwa mwezi, inaweza kubadilisha maisha yako na unaweza kuona vitu gani vizuri ambavyo vinaweza kukaja katika maisha yako. Have a nice day, guys.